Timu nzima unayoiona kumwandaa kiumbe ambaye ametoka Tanzania, Bongo, Dar es Salaam na kwenda sayari nyingine au ulimwengu mwingine. Huko alipoenda amefanikiwa kukaa takriban hiyo miezi na kubeba mambo takriban 6. Tukasema si vyema akarudi kimya kimya kwa sababu uvumbuzi wa hilo jambo limefanikiwa na hayo mambo ameyapata. So anarudi, tuka arrange, tukasema tarehe 15 wa vipimo vyetu na utaalamu wetu unatuonesha atakuwa ametua, na tumeiweka tukio zima la kutua, atatulia Tabata cha Ng'ombe, atatua na hayo mambo 6. Kwa hiyo kama event tunavyojieleza Bongo to the World, sisi kwetu tunatamani watu wapate kuyasikia na kuyaona vizuri, na tunatamani tukio zima litaenda mubashara. Tuko na timu, siko peke yangu nafanikisha timu ya madaktari, lakini wakurugenzi kama mnavyowaona, waratibu wa hilo zoezi. Kwa hiyo tukio litafanyika tarehe 15.
Machache ya kuchangia, lakini ni mengi ya kusubiri kuyaona. Nafikiri hii ni kwa mara ya kwanza Tanzania tunaenda kupata vitu tofauti ambavyo vinaenda kuiwakilisha taifa letu duniani. Na sio vitu tu, tukisema vitu ina maana ni vitu ambavyo vimeandaliwa, ambavyo tuna uhakika vitakwenda kukidhi katika mahitaji ya dunia. Kama unavyoona tuko na wataalamu hapa ambao wamekaa wakapika, wakakaa kwa umakini, wakamtengeneza huyu mtu. Lakini hayo yote tisa, mimi nafikiri tarehe 15 Tanzania na ulimwengu kiujumla, kupitia ndugu zetu waandishi wa habari, tunaamini tutakwenda kuitambulisha Tanzania kidunia. Na ndio maana tuna slogan inasema Bongo to the world. Kwa hiyo maana kubwa ni kwamba tunataka hii product iliyoandaliwa na wataalamu walioshiba kabisa kwa elimu za juu ifike duniani, lakini ikiwa inaliwakilisha taifa letu la Tanzania. Nafikiri kila mmoja atakuwa proud na hili, na ni kitu ambacho hakijawahi kutokea Tanzania.
Mpaka hapa mimi nilipofikia ni wajibu wangu wa kusimamia vipaji na kuendeleza vijana. Kwa hiyo sina mengi zaidi. Kwa hiyo nikisema niongee sana afu tufike tarehe hiyo kitu kisifanyike, itakuwa ni aibu sana kwangu, lakini mimi nawaahidi kwamba tusubiri tarehe 15 tuone kiumbe ambacho kimeandaliwa na wataalamu wote ambao wako hapa nyuma, na ni kitu kizuri sana, italeta chachu kwa vijana wengine pia kuwa na matumaini kwamba kumbe kuna watu wanataka kutuandaa na inabidi tuwe na determination kwa kitu ambacho tunachokifanya na ndoto zetu zitimie.
Mimi sipendelei kumzungumzia huyu kiumbe kwa sababu ni kiumbe hatarishi, lakini hana madhara juu ya watu. Kiumbe huyu mimi naweza nikamwita alien, wale viumbe wa sayari tofauti na sayari hii ya dunia. Lakini kwa sasa tumemkaribisha katika sayari hii ya dunia na amepatikana katika dunia hii hii na nchi moja tu ya Tanzania, yani ni Bongo. Ukitafuta Bongo katika nchi nyingine huwezi kuikuta.
Na nafikiri watu wengi leo mtashangaa na mtashtuka kwamba hii ni sinema au nini, lakini hii sio sinema. Hii ni surprise kubwa sana. Kwa hiyo kama mmezoea kumuona daktari kwenye sinema na alkadhalika, leo kidogo tuko kitofauti fulani hivi. Kwa hiyo mimi nafikiri ni sitaki niongee mengi sana. Kikubwa tu mimi naomba tarehe 15 tusikose kufika mahali husika. Nafikiri tukifika pale tutamuona huyu kiumbe ni kiumbe namna gani.
Naweza nikasema I'm so excited kwa hiki ambacho tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu kukifanya, na itakuwa ni real evidence kwa Watanzania kwamba kuna watu ambao wanaweza wakafanya vitu vikubwa kutokea ndani na nje ya nchi. That's why tumeleta kitu kinaitwa Bongo to the World. Kwa hiyo ni kutokana tu na timu ya wataalamu, madaktari kama unavyotuona, kukaa chini na kuplani na kudiskasi namna gani tunaweza tukafanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Bongo To the world. Na wote kwa pamoja tunasema Bongo to the world. Asanteni sana.
Kiumbe kimeenda sayari nyingine kwa muda wa takriban miezi 4. Sasa kimerudi na zawadi 6 kwa ajili ya kutubariki sisi na dunia nzima kiujumla. Tarehe 15 hapa hapa Tabata Chang'ombe mwisho, Extreme Bar kitawaka sana. Hakikisha unaangalia either kama ni live, kwa sababu tutakuwa live siku hiyo, au pia uwepo wako hapa utaongeza nguvu kubwa sana. Karibuni sana. Pia bila kusahau tuna wadhamini. Naomba kamera ionyeshe hii. Imeandikwa Bongo to the World. Hawa ni Uhuru Peak. Pia tupo na Heineken kama wadhamini wakuu wa hili tamasha. Tarehe 15 hapa hapa Tabata Chang'ombe mwisho, Extreme Bar.
Tukio halina kiingilio, tukio lina mwaliko, watu wamealikwa kuja kumshuhudia huyo kiumbe. Kwa unapopata kupitia vyombo vya habari hivi, karibu tujumuike, tumuone huyo kiumbe amebeba mambo sita. Ni Extreme Tabata mwisho ukifika, lakini pia muda tunaanzia saa 1 usiku mpaka asubuhi.